Naam, unafahamu kuhusiana na dawa za antibiotiki. Sasa ni muda wake kuzifahamu, ikiwa ni wiki ya elimu na uelewa juu ya matumizi ya dawa za antibiotiki. Na hapa studio tayari tupo na Kedi Manga, mkaguzi wa dawa kutoka TMDA, pamoja na Marcus Johnson ambapo yeye ni mfamasia. Tupo nao hapa kwa ajili ya kuzungumza hilo. Karibuni sana.
Asante sana.
Bila shaka mko vizuri kabisa.
Tuko vizuri.
Tumefurahi kuwa na nyinyi tuweze kujifunza kitu hiki muhimu sana, ambapo pengine Watanzania wengi huwa wanachanganya kuhusiana na hili. Pengine Marcus, nianzie kwako kuhusiana na dawa za antibiotic, ni dawa za namna gani?
Antibiotics ni neno lililotoka kwa lugha ya Kiingereza, na antibiotics ni sehemu ya kemikali ambazo zinajulikana kama antimicrobials, ambazo ni dawa zinazotumika kuua vimelea vinavyosababisha maradhi ama maambukizi. Antimicrobials ni nyingi, kuna ambazo zinaua virusi ama virus, kuna ambazo zinaua minyoo, kuna ambazo zinaua fungus na kadhalika. Kwa antibiotics ni sehemu ya hizo kemikali, lakini zenyewe huhusika na kuua aina ya vimelea vinavyoitwa bakteria peke yake. Ndio zinaita antibiotics.
Kwa hiyo inaweza kuwa ni kinga, ni dawa ambazo zinatumika kwa ajili ya kukinga, ama sijaelewa vizuri?
Kemikali hizi zinasaidia kuua, kudhoofisha ama kuharibu vimelea hivyo. Kwa hiyo kama itakuwa kukinga ni kitu kingine, kwamba tunakinga mwili usishambuliwe na vimelea, kama labda kinga ya mwili ya mgonjwa husika ama mtu husika imeteteleka, anaweza akapewa dawa za aina hiyo kukinga ule mwili usishambuliwe.
Sawa sawa.
Lakini kazi maalum ya zile dawa ama hizo kemikali ni kuua ama kuharibu vimelea hivi vinavyosababisha maradhi.
Kedi Manga, antibiotic ni salama kiasi gani?
Asante. Sisi kama TMDA au Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba huwa lengo letu ni kuhakikisha kwamba dawa ambazo zinatumika ni bora, lakini pia zina ufanisi. Maana yake ni kwamba kama alivyotangulia kusema mfamasia, kama dawa lengo lake ni kuua kimelea cha aina fulani, basi inaua kimelea hicho. Lakini pia zina usalama. Tutegemei kwamba dawa itakuwa na itamletea mgonjwa madhara katika kipindi cha kuitumia. Kwa hiyo TMDA tunahakikisha kwamba kuna taarifa za kitaalam, kuna tafiti za kutosha kuhakikisha kwamba usalama wa dawa upo, usalama wa na katika usalama tunahakikisha kwamba usalama wa muda mfupi baada ya mgonjwa kutumia, lakini pia usalama wa muda mrefu. Yeah. Kwa hiyo dawa zote zinazotumika ni zina usalama na tuna taarifa za kisayansi kwamba ni salama.
Na katika usimamizi hususan wa dawa hizi za antibiotic, ni mambo gani hasa ambayo mnazingatia?
Kama TMDA, moja katika lengo letu ni kuhakikisha kwamba kuna matumizi sahihi ya dawa za antibiotic. Kwa hiyo pamoja na kuhakikisha kwamba dawa hizi ni salama, ni bora na pia zina ufanisi, lakini tunahakikisha kwamba miongozo ya afya ambayo serikali imeiweka katika kutibu magonjwa mbalimbali inafuatwa. Na hii na lengo kubwa hasa ni kuhakikisha kwamba kuna matumizi sahihi ya dawa za antibiotic, kwa sababu matumizi yasiyo sahihi ndio chanzo cha matatizo ambayo yametupelekea kufikia katika siku kama ya leo ya kukumbushana. Kwa hiyo sisi TMDA tunahakikisha kwamba, na ni moja katika jukumu letu kisheria kwamba lazima kuwe na matumizi sahihi ya dawa za antibiotic. Kwa mfano, serikali au Wizara ya Afya imeweka miongozo ya namna ya kutibu ugonjwa fulani. Kwa hiyo sisi tunahakikisha kwamba dawa hizi zinatumika sawasawa na ile miongozo inavyotaka. Lakini pia kuna level mbalimbali za vituo vya afya, za maduka ya dawa ambayo yanaruhusiwa kuwa na dawa ya aina fulani kulingana na wataalamu waliopo ili kuhakikisha matumizi ni sahihi. Kwa hiyo sisi kama TMDA tunasimamia, tuna kanuni za mchanganuo wa dawa, dawa ipi inatakiwa kuwa wapi kulingana na utaalamu ambao upo. Kwa hiyo sisi TMDA tunasimamia kwamba dawa sahihi inapatikana katika sehemu sahihi, lakini miongozo ya matumizi ya dawa inafuatwa. Kwa mfano mmoja katika kitu ambacho tunakisimamia sana ni kuhakikisha kwamba mgonjwa anamaliza dawa. Kwa hiyo Yale mambo ya mgonjwa anafika kwenye duka la dawa anasema na dawa fulani, hebu nipe nusu dozi. Kwa hiyo sisi huwa katika kaguzi zetu mbalimbali huwa tunasimamia kwamba mgonjwa fulani daktari alimwandikia dawa fulani, cheti ambacho alipewa ni kipi, lakini je, alipewa dozi sahihi, na kuchukua hatua dhidi ya ukiukwaji wowote wa miongozo ambayo imewekwa ya tiba.
Aina hizi za dawa Marcus zinatibu hasa maradhi ama magonjwa yapi?
Kama nilivyosema mwanzo, ni maradhi yanayosababishwa na vimelea vinavyosababisha maambukizi, hasa bakteria. Kwa hiyo dawa hizi tunazozungumzia kwa leo specifically zinakinga mwili ama zinalinda mwili usishambuliwe na vimelea hivi ambavyo ni bakteria. Kama nilivyosema mwanzo kwamba maradhi yanasababishwa na vimelea vingi. Kuna fungus, kuna virus, kuna minyoo na kadhalika. Kwa dawa hizi ambazo ni antibiotics specifically ama kwa uhalisia wake zinazuia ama zinaua vimelea ambavyo ni bakteria peke yake.
Zinaingia katika kundi ile la dawa ambazo mtu anapata baada ya andiko la daktari ama anaweza akapata bila hata andiko la daktari?
Dawa hizi mwongozo wa utolewaji wake ni lazima ziwe zimeandikwa na daktari, na kuandikwa huku lazima kuwe kumethibitishwa pasi na shaka na daktari huyu kwamba mgonjwa huyu ana maambukizi ya aina hii na atatakiwa kutumia dawa ya aina hii, kwa sababu dawa hizi hazitengenezi tu na kuwekwa sokoni. Kuna tafiti ambazo zinakuwa zimefanyika ambazo zinaonyesha kwamba kila aina ya maambukizi ya aina fulani yanatibiwa na dawa ya aina fulani kwa muda fulani kwa kutumika kwa interval ama kwa muda wa aina gani. Kwa kama atatakiwa kutumia labda mara mbili kwa siku, maana kila baada ya masaa 12, ama mara tatu kwa siku, maana kila baada ya masaa 8 kwa muda wa siku 5 ama kwa muda wa siku 7 ama siku 10, siku 14, zinakuwa zimefanyiwa tafiti ambazo zinatakiwa kutupa sisi sababu mahili kwamba hizi ndio dawa anatakiwa kutumia mgonjwa huyu wa maambukizi ya aina hii kwa muda huu. Kwa hiyo lazima daktari awe amethibitisha.
Sawa sawa. Kuna tofauti gani kati ya zile antibiotiki za kumeza na za kuweka kwenye mishipa?
Zina tofauti ni ndogo tu kwamba ile ya kumeza inapita mdomoni na ile ya kuchoma inapita kwenye mshipa wa damu, lakini zinaweza zikawa ni aina moja tu ya dawa, ila tunatengenezwa katika namna ambayo tofauti tu kwamba moja itapita kwenye mshipa wa damu, nyingine ya kumeza. Na hii inatupa sisi wataalam uwanja mzuri wa tumhudumie mgonjwa yupi kwa namna gani, kwamba huyu labda mgonjwa yuko mahututi hawezi kumeza chochote, kwa hiyo tutatumia dawa kwenye mshipa, kwa hiyo tutumie ile ya kuchoma. Lakini akipata ahueni kidogo, amefika mbele sasa, amepata ahueni na anaweza akameza dawa yeye mwenyewe bila kizuizi chochote, ama mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula hauna kashikashi yote ya kuzuia ile dawa kufanya kazi, basi ataweza kumeza.
Sasa bado nibaki kwako.
Naam.
Mamlaka imesema kwamba kuna matumizi sahihi na pengine tunaweza tukatambua matumizi yasiyo sahihi ni yapi antibiotic. Matumizi sahihi ni yapi na yasiyo sahihi ni yapi?
Sawa sawa. Kama nilivyokuwa nasema hapo mwanzo kwamba tafiti zinafanyika za kuthibitisha kwamba kila aina ya dawa inatakiwa itumike kwa muda gani, kwa namna ipi. Kwa hiyo tafiti hizi ndizo zinazotuongoza sisi wataalam kwamba mgonjwa wa namna gani atumie dawa ipi kwa namna ipi, kwa siku ngapi ama kwa interval gani ya muda. Kwa hiyo matumizi yasiyokuwa sahihi ya dawa ni yale ambayo yataenda kinyume na tafiti hizi au na maelekezo haya. Ni bahati mbaya sana kwamba kuna uwezekano kwa jamii yetu za Kitanzania ama za Kiafrika, yawezekana zaidi ya 90% ya Waafrika hatuna elimu au hawana elimu thabiti juu ya matumizi ya hizi dawa. Kwa hiyo matumizi yasiyokuwa sahihi ni makubwa kwa sababu elimu bado haijasambaa vya kutosha inayothibitisha kwamba mtu anaweza akawa anajitegemea yeye mwenyewe kutumia dawa kwa ufasaha pasipokuwa na maelekezo ya mtaalamu. Ndio maana tunasisitiza kwamba kabla ya mtu kutumia dawa lazima apate ushauri kwanza wa mtaalamu. Daktari ama mfamasia amuelekeze ni namna gani anatakiwa kutumia zile dawa ili aziweze kwenda nazo kwa ufasaha. Matumizi sahihi ni yale ambayo yataenda sawa na tafiti hizi ama na maelekezo haya ya wataalamu.
Kedi, kwa upande wenu TMDA mnafuatilia vipi pia, kwa sababu awali ulitugusia kwamba mnafuatilia pia hasa katika famasi hizi dawa ambavyo zinauzwa. Unajua kuna kundi pia la watu ambao wakiona maradhi haya anaenda moja kwa moja kununua dawa pasina kwenda kutibu ama kupata pia maoni ya mtaalamu ama daktari. Hili kwenu ni kwa vipi mnafuatilia?
Kama nilivyosema awali, katika swala la matumizi ya dawa hizi za antibiotic, TMDA kwanza tumekuwa tukisimamia sheria inavyotaka. Dawa zinazotakiwa kutolewa na cheti cha daktari zinatakiwa zitolewe kwa cheti cha daktari. Kwa hiyo huwa tunafanya kaguzi za mara kwa mara kuangalia mnyororo mzima wa dawa, kama ilifika katika duka la dawa, zilifika kiasi gani, zilitolewaje na vyeti husika viko wapi. Lakini kitu kingine ambacho pia tunafuatilia katika tiba ya kwa kutumia dawa za antibiotic, kutokana na usugu unavyoendelea, tiba zinabadilika mara kwa mara, hasa hasa za antibiotic. Kwa hiyo tunaangalia tiba ipi ni sahihi kwa muda gani. Kwa hiyo zile dawa ambazo kwa sasa utafiti zimeonyesha kwamba hazifanyi kazi, huwa tunasimamia kusitisha usajili wake, lakini pia kuziondoa sokoni. Maana lengo letu tunataka watu wapate dawa ambazo ni sahihi. Lakini kitu kingine ambacho kama ulivyouliza sokoni ambacho tunakifuatilia ni dawa gani ipo wapi. Hatutegemei aina fulani ya dawa ambayo mwongozo unasema labda iwepo hospitali peke yake au iwepo kwenye pharmacy peke yake, tukaikuta kwenye duka la yale maduka tunaita ya dawa baridi au maduka ya dawa muhimu.
Dawa muhimu.
Kwa hiyo tumekuwa tunafuatilia kwa ukaribu kujua dawa gani zinapatikana wapi, kwa sababu changamoto ya dawa za antibiotic ni kwamba kama tutaendelea kuzitumia vibaya, labda tunaweza tukafika kipindi ambacho pesa unayo lakini hakuna tiba. Yes, kwa hiyo kulingana na hilo tishio, kwa hiyo viko vitu ambavyo tunavifanya kama nilivyovisema hapo kuhakikisha kwamba dawa hizi zinatumika katika sehemu sahihi, lakini dawa ambazo kwa sasa ushahidi wa kitaalamu unaonyesha kwamba hazina manufaa tena, kuhakikisha kwamba kwa sasa hivi hazipo sokoni, lakini kama kuna ambazo zimebaki basi zinaondolewa ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata.
Hazina manufaa kwa tafsiri gani?
Yeah.
Kwamba kuna mbadala wake hivi sasa?
Kuna uzuri ni kwamba wadudu wengi wana dawa zaidi ya moja ambayo inaweza kuangamiza. Lakini kulingana na tafiti za kitaalamu, kwa mfano hata sisi ambao kidogo tumekaa kwa muda kwenye tumetibiwa, hata ukiangalia kipindi cha nyuma, kwa mfano ugonjwa kama malaria, utagundua kabisa kwamba kuna dawa ambazo zamani tulikuwa tunazitumia, lakini sasa hivi hazitumiki kwa sababu ushahidi unaonyesha kwamba hazina nguvu, wadudu wamekuwa sugu kuzizidi. Kwa hiyo haziwezi kaendelea tena kutumika hata katika magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Zipo dawa ambazo tulizizoea, lakini ushahidi kwa sasa hivi unaonyesha kwamba dawa hii haina manufaa tena. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya msingi ya dawa hiyo kuendelea kubaki sokoni kwa sababu haina ufanisi. Kwa hiyo dawa za aina hii kulingana na tafiti zinavyoonyesha, huwa TMDA kama mamlaka inasitisha usajili wake, lakini kama kuna na kufuatilia sokoni, kama kuna mahali ambako zimebaki, basi kuhakikisha kwamba zinaondolewa ili dawa sahihi ziendelee.
Lakini mbadala wa antibiotic?
Yes, uzuri hakuna kwa sasa hivi hakuna ugonjwa ambao hauna antibiotic ambayo ni mbadala. Kwa hiyo hata miongozo ya afya namna ilivyo ni kwamba kuna katika kila ugonjwa katika tiba kuna dawa za mstari wa kwanza, kwamba utaanza na hizi Endapo kama hizi hazitakuwa na ufanisi, basi tutahamia mstari wa pili na mstari wa tatu. Yeah. Lakini tunachopendelea ni kwamba tuanze hizi dawa za mstari wa kwanza tuzitumie vizuri ili tusiende, kwa sababu kwa namna unavyozidi kupanda juu gharama zinakuwa kubwa, lakini pia tafiti za kugundua dawa mpya ni tafiti za gharama sana, ni tafiti za gharama sana, na hizo gharama ambazo watazibeba ni sisi wenyewe. Dawa moja sio kazi rahisi. Dawa moja kugundua inaweza ikachukua hata miaka 10. Yeah.
Zinatumika kwa kiasi gani Marcus, hizi dawa za antibiotic huko kwenye mafamasi?
Kwa tafiti chache zinazofanyika ndani ya nchi yetu inaonekana matumizi yamekuwa ni makubwa sana. Na kwa jamii yetu hii ni hatari. Ni hatari sana, na kwa namna moja ama nyingine tutatakiwa kuchukua jitihada za ziada kuzilinda dawa hizi, kwa sababu kama itatokea kwamba dawa hizi hazijalindwa, maanake uwezekano kwamba dunia haitakuwa sehemu salama tena ya kuishi siku zijazo ni mkubwa.
Kwa hiyo bado umuhimu wa antibiotic upo
kubwa sana, kwa sababu hakuna namna maambukizi yataisha, hakuna namna mwili hautashambuliwa na vimelea vya maradhi. Lakini sasa ni kwa namna gani tunazilinda dawa hizi ambazo ndio tunu pekee, yani ndio ulinzi pekee tulionao wa kulinda mwili unapokuwa umeshambuliwa na maradhi haya, ndio changamoto. Na ni bahati mbaya sana kwamba usugu wa vimelea dhidi ya dawa unaongezeka kadiri dawa zinavyotumika. Usugu hautakuwepo kama dawa haitatumika. Sio rahisi, kwa sababu kinachotokea ni kitu kimoja kwamba kwa mfano unapokuwa unafanya kazi fulani halafu ukawa unakutana na kizuizi kwenye ile kazi yako, wewe unachofanya ni kutafuta namna ya ku overcome kile kizuizi, ndio? Kwa mfano unapita njia fulani ambayo ile njia ina korongo ambalo huwa linakusumbua kiasi kupita. Wewe ambacho unachokifanya ni kutafuta namna gani unaliepuka lile korongo, si ndio? Maana yake unajitengeneza kuwa bora zaidi ili lile korongo lisikuzuie tena. Na vimelea hivi vya maradhi vinafanya hivyo hivyo, kwamba vinapokuwa vimeshambulia mwili, ukiviwekea dawa vinakutana na kizuizi kwenye kazi yake kushambulia mwili. Kwa hiyo vinarudi kujitengeneza zaidi, viwe bora zaidi ili kazi yake ifanyike zaidi. Kwa hiyo kadri unavyotumia dawa ndivyo unavipa nafasi vimelea hivi kujitengeneza zaidi na kuwa bora zaidi, ambapo ndio hatari zaidi inapokuja. Kwa hiyo hatuwezi kuacha kuzitumia na umuhimu wake hauwezi kuisha leo wala kesho. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuzilinda kwa kuhakikisha kwamba zinatumika kwa ufasaha. Kama nilivyosema hapo mwanzo, zitumike kwa ufasaha kwa kadiri ya maelekezo tunapewa na wataalamu ili ziweze kuwa bora zaidi, ziendelee kuutibu mwili unapokuwa umeshambuliwa, ili amini dunia iendelee kuwa sehemu salama zaidi.
Natekeleza vipi jukumu kama wafamasia hasa katika kuelimisha wateja ama wagonjwa hawa ambao wanatumia dawa hizi?
Sisi kama wafamasia kazi tunaofanya ni kubwa, kwa sababu kwanza nyinyi mtakuwa mashahidi kama mmewahi kwenda kutibiwa hospitali kwamba sehemu ya pharmacy ndo nadhani sehemu ya mwisho unayokutana nayo wakati ukimaliza matibabu kwenda nyumbani. Na ile ni sehemu ambayo huwa sisi tunawashauri ama tunawafundisha wataalamu wenzetu wa famasia kwamba iwe ni sehemu ambapo yule mgonjwa anapata elimu bora zaidi kuliko kokote kule kupita, ili aweze kwenda na kumbukumbu nzuri kichwani kuhusu matumizi sahihi ya dawa, kwa sababu anaweza akatibiwa akakutana na huduma bora nyingine zote, akafanya vipimo vizuri, akashauriwa na muuguzi kuhusu matibabu yake, daktari akamshauri vizuri, lakini kama mfamasia hatafanya kazi yake bora pale wakati mgonjwa anatoka, anaweza akajikuta yale matibabu yote yameenda tofauti kabisa, kwa sababu matumizi ya dawa, kama mgonjwa alikuwa na maambukizi, matumizi ya dawa alizopewa ndiyo yatakayothibitisha uponaji wa yule mgonjwa. Na hayo matumizi yataambatana na maelezo bora aliyopewa au maelimu bora aliyopewa na mfamasia atakayekutana naye pale dirishani, kwenye dirisha la dawa.
Sasa ukienda kwenye mahospitali huko, mgonjwa anaweza kaandikiwa dawa kwenda kununua pale kwenye duka la dawa kwenye hospitali husika. Na wakati mwingine hapati dawa zote, anapaswa kwenda kutafuta sehemu nyingine. Sasa mgonjwa anaweza kaondoka pale huko atakakoenda akapewa aina nyingine ya dawa tofauti na aliyoandikiwa, au asiende kutafuta tena dawa nyingine. Hii ina madhara kiasi gani?
Madhara ni makubwa, kwa sababu kama mgonjwa atakuwa ameandikiwa dawa A akaenda sehemu nyingine akapewa dawa B, maana yake ameenda kinyume kabisa na matibabu yaliyofanyika. Na ndio maana huwa tunasema lazima akienda apeleke cheti kinachothibitisha kwamba daktari Aliyeidhinishwa ama aliyeaminiwa na taasisi fulani ameandika dawa A, kwa hiyo ninataka dawa A ili iweze kwenda sawa sawa na matibabu aliyofanya, kwa sababu mpaka ile dawa ikaandikwa, manake amepimwa, vichukua vipimo vya damu ama vya mkojo ama vya namna yote ile iliyofanyika kuthibitisha kwamba anahitaji kupata ile dawa ile. Kwa hiyo madhara yatakuwa ni makubwa kama pale ambapo atapewa dawa B na wakati alikuwa ameandika dawa A, manake atakuwa anatibu kitu ambacho si sahihi.
Wakati mwingine dawa hizi hutofautiana kwa gharama kedi.
Naam.
Usimamizi wa bei elekezi kwa dawa hizi hasa antibiotic pia usimamizi wake ukoje?
Kwenye swala la usimamizi wa bei kwa sasa, labda tu ningesema mwongozo unaandaliwa juu ya bei elekezi, lakini nafikiri kuna baadhi ya jitihada zipo kwa hususan hasa kwenye masuala ya bima ziko bei elekezi. Kwa hiyo kwa sasa hivi bado kuna mwongozo unaandaliwa kwa kushirikiana na wadau kuhusiana na bei, lakini pia kama nilivyosema awali, bei kuna sababu nyingi sana za bei kutofautiana, hususan kulingana na tunaita generation ya dawa. Kuna baadhi ya dawa ni mpya zinagundulika na hatuwezi kukataa kwamba zinagundulika kwa gharama kubwa pia, lakini baadhi ya dawa pia michakato ya utengenezaji wake unatumia gharama kubwa. Dawa zinatengenezwa kwa teknolojia mbalimbali na teknolojia zinatofautiana. Kwa
Wakati mwingine dawa moja hiyo hiyo katika maeneo tofauti bei yake inakuwa tofauti.
Kuna labda tu kwa ujumla ningesema kuna mwongozo unaandaliwa sasa hivi kwa kushirikiana na wadau juu ya bei, juu ya kuhusiana na bei elekezi, lakini kutofautiana kwa dawa moja, bei kutofautiana nafikiri sababu ziko nyingi, na ndio maana tunashirikisha wadau kutaka kujua ni sehemu gani katikati ambayo tunaweza tukasimama, lakini labda tu ningesema kwamba haina uhusiano wowote na ubora.
Sababu hizo ni rasmi, kwa maana duka ambalo lipo kwenye eneo moja, maduka mawili ambapo kwenye eneo moja, kwenye dawa ya aina moja, lakini bei kutofautiana. Hizo sababu ni rasmi ama kila mmoja ana nafasi ya kujipangia bei yake wakati mwingine?
Labda ningesema tu kwa sasa bado hatuna mwongozo wa kuhusiana na kupanga gharama za bei, lakini labda baadaye tutakuwa na huo mwongozo na ziko jitihada ambazo zinaendelea kwa sasa hivi kuhusiana na wadau. Swala la bei ni swala kidogo ambalo ni nyeti na sababu ziko nyingi. Kwa mfano, kama tunavyojua katika biashara bei inaamuliwa na vitu vingi. Inaamuliwa na eneo mtu alipo na vitu mbalimbali, lakini uko mwongozo unaandaliwa kwa sasa hivi kuhusiana na gharama za dawa. Yeah. Lakini labda tu ningeongeza kwamba tena nirudie, haina uhusiano wote na swala la ubora wa dawa. Haina uhusiano.
Sasa mtu akishatumia hizi dawa za antibiotic, pengine baada ya kupona kuna madhara yoyote anaweza akabaki mwilini? Kama yapo, namna gani anaweza akatoa kama kuna sumu ambayo imebaki mwilini baada ya kutumia antibiotic?
Okay. Kama nilivyosema hapo mwanzo dawa hizi ni kemikali. Na kama ni kemikali maana yake zitabaki mwilini kwa muda fulani. Kwa hiyo kwa tunatumia hizi dawa lazima tutegemee kwamba madhara yanaweza yakawepo, na inategemea ni kwa muda gani mgonjwa huyu ama mtu huyu ametumia dawa. Ndio maana tunasisitiza kwamba zitumike kwa maelekezo maalum. Kwa mfano, kuna baadhi ya dawa ambazo zinaharibu figo ama zinapunguza uwezo wa figo kufanya kazi. Kuna dawa ambazo zinaharibu ini. Kuna dawa ambazo zinaharibu mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo kama dawa hizi zitatumika ndivyo sivyo bila maelekezo ya mtaalamu, maana yake haya madhara yote yanaweza katokea. Lakini pia kuna dawa ambazo zinaharibu ngozi kulingana na namna gani inatumika, kwa sababu hatuangalii tu dawa ambazo zinatumika kwa kumeza ama kwa kuchoma kwenye mishipa ya damu. Zipo pia dawa za kupaka kwenye ngozi ambazo zinatumika kutibu maradhi ya ngozi na kadhalika. Kwa hiyo madhara yanaweza kawepo kwenye mwili kulingana na namna gani dawa zimetumika, lakini pia maradhi haya madhara haya yanaweza akawa ni ya kudumu permanent, ama Ni ya muda tu ambayo yataisha yenyewe kadri muda unavyokwenda.
Kwa hakuna njia za kufanya ili kuweza kuondoa madhara hayo.
Njia za kufanya kama madhara yametokea, maana yake ni kutoa taarifa kwa mamlaka husika. Tunawataarifu TMDA kuhusu madhara zile dawa, kwa sababu huwa hatutegemei, kwa sababu dawa zinakuwa zimepitishwa pasi na shaka kwamba hazina madhara. Kwa hiyo inapotokea kwamba madhara yametokea kuhusu dawa fulani, cha kwanza tunatoa taarifa kwa mamlaka ambayo ni TMDA na wadau wengine kwamba dawa fulani imeleta madhara ya aina hii kwa mgonjwa huyu. Kwa hiyo yaangalie madhara haya kama ni madhara endelevu ama yamesharipotiwa na watu wengine, ili ikiwezekana dawa yetu itoe sokoni. Lakini pia yapo matibabu kulingana na aina gani ya madhara yametokea kwenye mwili baada ya matumizi ya zile dawa.
Kedi, maadhimisho ya mwaka huu ya wiki hii yanabeba hasa ujumbe gani?
Ujumbe ni umelenga hasa katika kuelimisha. Kuelimisha ndio ujumbe wa mwaka huu. Umma uelimishwe juu ya madhara na tabia mbalimbali ambazo na kuacha tabia mbalimbali ambazo zinapelekea hususan vitu viwili ambavyo mfamasia amevisema. Kwanza, kutumia dawa katika kiwango kidogo ambacho kimsingi hakitibu. Na tabia hizi ni kama kutokumaliza dozi. Umepewa dozi kwa ajili ya kuua vijidudu vyote mwilini, lakini wewe unatumia kidogo, ina maana kutokumaliza dozi. Lakini kama unavyojua dunia sasa hivi imeingia kwenye wanaita One Health, kuangalia afya katika nyanja zote za binadamu, mifugo na mimea. Maanake ni nini? Dawa hizi hizi ambazo tunazitumia baadhi zinatumika kwa mifugo. Na sisi TMDA huwa tunaposajili dawa katika dawa za mifugo, mfano tunasema dawa hii itumike katika mfugo, lakini mazao ya mifugo kama nyama ama maziwa yatumike baada labda ya siku 3. Tunaandika kabisa withdrawal period pale ni siku 3. Lakini kuna tabia ya kwamba siku hazijaisha mazao yanauzwa. Kwa hiyo unajikuta mtu unatumia dawa bila kufahamu kutoka kwenye mazao ya hivi vitu. Kwa hiyo lengo ni theme kubwa ni kutoa elimu kwa watu kufahamu tabia ambazo sio sahihi.
Naam, asante sana Kedi Manga, tunashukuru Marcus pia kwa kuungana nasi na tunawatakia maadhimisho mema.
Asante sana.
Tunakamilisha hivyo kwa sasa tukizungumza kuhusiana na wiki ya elimu na uelewa juu ya matumizi ya dawa za antibiotic.